Alexander TV for professional update.
Ni kwa ajili ya mimi kwa upande wangu, kwa jina Follow ni mkubwa kwa Nyago jina.
Okay.
Alikuwa ni mkubwa kwa Nyago jina. Lakini Nyago ana akili ya kubuni vitu ni buni, lakini kwa ukubwa Follow lilikuwa ni mkubwa.
Yani, okay, ni mbunifu zaidi.
Kwa jina Follow ana jina kubwa kuliko Nyago.
Okay. Okay.
Wote wana majina lakini Follow ana jina kubwa kuliko Nyago. Lakini Nyago ni mbunifu, yani anabuni vitu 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 vitu, ni mtu ambaye Nyago ni mtu ambaye afikiri kulala. Lakini kitu ambacho kimeniuma ni ngoma itaenda kweli, lakini katika ile ngoma inaenda itafanyika na itaenda lakini kuna mtu mmoja ambaye atashuka baada ile ngoma ikitrend.
Okay.
Kuna mtu mmoja kati ya wao wawili, kati ya wao wawili kuna mmoja ataenda na mwingine atashuka.
Watu wawili. Okay.
Ina maana pale vile wale pale wameingia kwenye maisha ya yani wameenda kuachiana nani?
Nafasi ya.
Yani pale vile yani wakatai wakubali kile ambacho nimewaambia hii tarehe leo waiandike. Kati ya Nyago na Follow kuna mmoja atapanda na mwingine atashuka.
Okay.
Ila kitu ambacho kimeniuma ni collaboration, kama nilivyopata habari watu walivyokuja kuongea, maana mimi collaboration yenyewe yani havinijiji.
Okay.
Yani lakini kwa watu walikuja kuniambia kama ni Follow ndo alimuomba Nyago ile collab. Maana mimi ninavyocheka na ninavyo imagine akili ya Nyago, ubunifu wa Nyago, amechukua ile akili, amefikiria ile akili ndo ameleta.
Ya zamani, yeah.
Ile akili ndo Nyago amechukua ametumia.
Okay.
Kwa hiyo hapo unampatia tu macho ni kwa Follow, Follow angalie hiyo vita pambane nayo hadi.
Okay.
Vita maana vita vya hapo ni vita vya akili.
Naitwa Jackson wa Kizazi Kipya, naifuatilia Alexandra TV. Ukitaka kupata habari nzuri fuatilia Alexandra TV. Tui.
Yes, bana, mambo vipi hapa watazamaji wa Alexander TV Online? Kama kawaida, mimi naitwa Alex LK, behind camera nikiwa na Director Zege, na leo ni full story na mtumishi Majaliwa. Kama hujatembelea Alexander TV, fanya kama una subscribe, like na comment ili wa kwanza kupata new update zetu. Bro, mambo vipi?
Poa poa.
Unaendeleaje?
Namshukuru Mungu labda nyinyi.
Uko poa?
Yeah.
Misha nasemaje?
Ala fresh tu.
Familia inaendeleaje?
Niko good.
Na vipi utumishi unaendeleaje na utumishi wa Mungu?
Utumisha uko poa. Yeah.
Pia tukiona kabisa kitu cha tofauti, unatumia hembe.
Ya natumia embe nasikia kichefuchefu.
Nini kinakusumbua?
Kichefuchefu tu.
Kichefuchefu. Lakini harakati zinasemaje?
Harakati mambo yako good.
Yako poa poa.
Yeah.
Na mbona kama vile umepoa kinyamwezi fulani?
Nimepoa bado kuna shughuli ilikuwa imenikaba ndio maana nilikuwa nimepoa.
Hivyo ni shughuli gani ambayo ilikuwa inakukaba?
Ilikuwa ni shughuli ya kuandaliwa tu mambo ya Biblia tu.
Mambo ya Biblia. Kwa hiyo sasa hivi mtumishi Majaliwa anasoma sana Biblia.
Yeah, mimi ni mwanachuo wa Biblia, nafundishwa Biblia.
Na stage ambayo umefikia sasa hivi, umefikia stage gani?
Hivi tuko kwenye level ya nani, teolojia.
Theolojia.
Tunafundishwa Biblia teolojia. Teolojia ya Biblia yani.
Okay. So pengine kwa utumishi wako ungetamani zaidi sana kuwa kama nani?
Mimi nataka nimtumikie tu Mungu hadi pale ambapo amepanga tu mimi nitamtumikia. Yaani nikiambia eti ninatamani kuwa kama wa Paulo wa Daudi, hapana. Ya nataka tu nimtumikie Mungu kadri na vile alivyokuja anipangia ndani yangu.
Okay.
Yeah.
Hivi kitu kingine ambacho tungefahamu kujua, mtumishi Majaliwa, je, ameshabatizwa ama bado?
Hamna, lakini nafikiria itakuwa ni wiki ijayo tarehe 20. Na wiki najua ni wiki ijayo tarehe 22 hivi.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo wiki ijayo tarehe 22 ndio unakwenda kubatizwa.
Tarehe 22.
Unakwenda kuzaliwa rasmi kabisa, mtoto wa Yehova.
Hapo hapo yani ndo nakwenda kubatizwa yani. Yeah.
Pengine ambao wengine hawajabatizwa na wako mitaani wanarandaranda, ungewaambia neno gani?
Ningewaambia waamini, baada ya kuamini waokoke, baada ya kuokoka ndo wafikie kwenye hatua hiyo.
Okay.
Maana hatua hiyo ni ishara ya yani hiyo ni ishara kubwa, maana mtu bila kuamini kupata wokovu, bila kuamini kuokoka, bila kukiri kuokoka na kubatizwa aoni mbingu.
Okay. Okay. Yes, ndugu mtazamaji Alexander TV Online, kama kawaida tunazidi kupiga story na hiyo ilikuwa ni kionjo ya exclusive yetu tamu. Here we go. So vipi kuhusiana na kazi zinaendaje?
Hamisha iko fresh tu. Yeah.
Ya, watazamaji wanasema muda huu umepoa, hujawatolea kazi, watarajie kazi gani?
Hamna, nilikuwa nimepoa, nimeshawaambia nilikuwa nimepoa kwa nini. Lakini hivi punde tu nitatoa new project yangu. Hivi punde tu ataiona mtandaoni ya kufunga nayo mwaka ndio.
Okay. Okay. Pia tuliona status kama kuna kitu ambacho unaweka kama festival ya kwaya fulani. Hiyo itakuwa ni lini?
Nafikiri itakuwa ni leo leo hivi ambapo tunaongea tarehe ya leo hivi ndio itakuwepo, na hivi bado umenikuta nipo najiandaa kwenye vitu fulani hivi ili nielekee.
Okay. Okay. Yes, pia kuna swala nzima ambalo limejitokeza mtaani kabisa, ni kama vile gumzo. Yes, Follow kujiondoa True Music. Wewe unalidadisije hilo neno ama hilo jambo?
Nachukulia kawaida, maana labda ndio kitu ambacho ameamua. Unajua mtu anaamua kitu akiwa anafikiria kesho itakuwaje. Kwa hiyo unatakiwa unaamua kitu lakini umeshajua kesho kutakuwaje. Maana leo yako kesho ya mtu anaiandaa leo. Na kama Furaha alitoka hivi leo itakuwa ameshajua kama mbele anaandaa nini.
Okay. Lakini wewe hisi kama wewe kutoka ndo kama vile True Music imeyumba yumba mpaka kila mtu anakuwa anaiacha True Music.
Ni kitu ambacho walishindwa kujua kuwa nani kundi ile ilikuwa ni kundi kama tunaichukulia nani mfano wa mafiga.
Okay.
Mafiga wanachukua inaundwa na nani tatu na mawe matatu.
Okay.
Yale mawe matatu kumetoka jiwe moja ambalo ilikuwa ni mimi na nilikuwa ni jiwe kubwa tena ndio limetoka pale.
Okay.
So kwa baki mawe mawili.
Okay.
Pale wangechukua jiwe lingine ambalo alingelingana ukubwa kama mimi, lakini wangechukua jiwe lingine ambalo liko chini waliweke tu pale ili waliinue waende tena kwa mawe matatu waendelee. Lakini wao kuliko tena kuweka jiwe lingine pale wametoa tena jiwe.
Okay. Wewe kama wewe jiwe kubwa ambao ulitoka alafu kumetoka jiwe lingine, wewe kama vile mashabiki wa True Music watakuwa na randaranda na wanakosa la kufanya.
Hapo ni halali kwa watu kunani kupotea mwelekeo, lakini tuna imani ile kundi na wote ambao watakuja watafuata tu mwelekeo wa uimbaji ambao ulikuwa unaimbiwa kule, na wataimba tu kama vile ambavyo tulikuwa tukiimba, na mambo tu yataenda fresh na watapendwa.
Okay.
Ila ambao wataingia pale wawe na bidii kama tulivyokuwa na bidii.
Okay. Hivi pengine labda ni kutokuelewana na mabosi ndio maana wasanii wanakuwa wanatoka hivyo wanaiacha True Music au vipi?
Nikiongelea management ya kule vibaya nitakuwa nimeongea vibaya. Itakuwa ni vya kwao kule wamefanya vya kwao, kama ni kwa upande wa management na wao, kama ni kwa upande tu wa waimbaji na wao, unajua kuna mwanadamu mkamilifu. Mimi kama mimi nilikuwa nawachukulia management ni wabaya, na management nao walikuwa wanachukulia mimi ni mbaya.
Okay.
Ina maana kila mtu alikuwa anaona mimi namuona management ana mapungufu na mimi na mapungufu. Labda Paul naye alikuwa na mapungufu, nikakuwa ni hivyo, na labda management ilikuwa na mapungufu.
Okay.
Ina maana pale ni kitu ambacho nitashindwa tu nashindwa kuelewa mimi mwenyewe, lakini kitu cha muhimu tu ni kuangalia wema nao huyu mtu alitutoa wapi? Huyu mtu alitutoa wapi? Maana alitutoa maeneo hapo hatukuwa tujulikane. Tukaja kwa ajili yake, tukaenda fanya na wakina, tukafanya na kina Mabantu kipindi kile na nini na nini na nini na nini. Mnaangalia kwa hata huyu mtu kwa shida na raha tunatakiwa tumpende tu.
Okay. Yeah, pia tulifanikiwa kupiga mastori na Follow Bugatti, akasema kuwa amejiondoa True Music na ilikuwa muda wa kujiondoa muda mrefu, lakini ni mlistaki kipindi bado upo, mlitaka kujiondoa, lakini bosi wenu Simon Dennis alikuja na kuwarubuni tena akawaambia mfanye kazi na pia mkaendelea kufanya kazi. Hivyo before ulivyokuwa True Music, sababu ilikuwa ni nini?
Hamna, palipo watu pana ugomvi, pana kutokuelewana kidogo, lakini wanakuambia wanaogombana ndio wanaopatana.
Okay.
Ina maana tulikuwa tukibishana tu kidogo, lakini tunakia tena kuelewana.
Labda kitu kingine ambacho alidadisi kuwa baadhi ya mabosi wake ambao walikuwa wanasimamia True Music akiwepo Martiniga, Rene Tunza, au ndo mabosi ambao wanawashikilia kabisa, mabosi halali. Akaizungumzia Simon Dennis si bosi kwake na amchukulii kama bosi kwa sasa hivi kwa sababu ni mtu ambaye alimfanyia vitu vibaya. Hiyo unazungumziaje?
Hayo ni ya kwao, lakini mimi kitu muhimu ambacho ningewaambia tu, mimi ni rafiki yako.
Okay.
Mfano, naishi na wewe kama rafiki, tunapendana, tunashirikiana kwa kila kitu.
Okay.
Lakini wanakuambia wema wa miaka mingi wanafutwa na nini?
Na ubaya siku moja.
Ina maana tunaishi kama marafiki, tunatembea kwa pamoja, tunashirikiana hadi nguo tunavaa, tunabadilishana. Lakini ikitokea one day tu nikifanya kitu ambacho kimekukera, utafuta ile wema wote.
Okay. Okay.
Kwa mimi kwa kauli ya kuongelea eti management alifanya hivi, alifanya sio management kwake, hapana.
Okay.
Ni vibaya.
Okay.
Maana mwanadamu hatujui kesho, hatujui kesho bro. Kwa maisha ya kuongelea mtu amefanya vibaya, hapana. Mimi kuongelea Follow amefanya vibaya, namna labda ni kitu ambacho nami fikiria, labda kuna vitu ambavyo amebana kule.
Okay.
Lakini kuongelea tena nani management wake eti amefanya hivi na hivi ni mbaya kwake na kutokumweka kwenye idadi eti yeye ana manager kwake. Hapana, ni vibaya, maana yule ndo alimtoa.
Okay.
Yule ndo alimtoa.
Okay.
Na ukija kuangalia kuna kipindi tulikuwa tuna ngoma tukitoa wimbo naenda view inakuwa nyingi, tunapewa hela. Ikishuka view tunakula tunakulishwa kuona hivi.
Okay.
Yote inatokea. Kwa ndo hivyo bro.
Okay.
Ile yale ni ya kwao tu kule.
Yeah.
Ile imeshakuwa ya before. Maana hata mimi kuongelea mada ya Ya vitu vya kidunia dunia kwenye media nishakuwa nachukia.
Okay.
Lakini hapo tuna kujibia ili kuonyesha watu mwanga, lakini mambo tena kuongelea kidunia dunia kwenye media na ndio kitu ambacho mimi kinanifanya mimi nikope kope mambo ya media media.
Yeah, siku zote ukweli waga unabaki kuwa ukweli ili watu waelewe vizuri, labda siendi tofauti.
Ndio hivyo, ukweli utabaki kuwa ukweli, lakini kitu cha kuambia hivi, yule management ni management yake, maana yule ndo alimfanya anajua wengine.
Okay.
Amewajua wengine wa nani wa Martin Niga. Kwa yule ni alikuwa ni management wake na atabaki kuwa management wake, na mtu wao lakini hawahi kuongea kauli ya mwisho mapema. Maana kunatokea hata hii mimi mbona niko hapa, lakini yeye management, huyo management ananitumia hela.
Okay.
Nikimwomba hela kwenye shida fulani alikuwa anipatia hata ile kidogo, hata MB ananipa.
Okay.
Ina maana hata mimi ningekuwa na achana mpatia maneno ya kashfa, ningekuwa ile kidogo anipatie.
Yeah.
Ina maana ukitoka tu inatakiwa utoke maeneo, lakini umeacha na umepacha fresh.
Yeah.
Ili one day tena mambo yakibuma kula au kitokea nani ule tena mtu atakiwa kupatia ile kidogo.
Okay.
Kwa hiyo duniani bwana kujua hakuna ambaye anajua kesho. Kwa hiyo mimi kitu ya kumwambia tu follow ni amefanya fresh kutoka na kujitegemea, na Mungu ambariki kwa jua muamini kijana. Anajua kupambana, Follow anajua kupambana.
Okay.
Kujapokuwa kuna mapungufu fulani ambayo anayo, lakini Follow ni mpambanaji, kwa hiyo anapambana. Ila tu kitu ambacho tu ningemuomba heshima tu ibaki vile vile ambavyo ilikuwa kwa wale watu ambao walikuwa nao. Maana nakwambia ukiniheshimu na mimi nitakuheshimu, natakiwa watu waheshimiane tu vile vile.
Okay. Okay. Moja ya exclusive ambayo nilikuwa kufanya na wewe na nilikuwa nikizungumzia sana kuhusiana na swala nzima la wewe kuwa pamoja na One on True Music, lakini ukanijibu kuwa mimi ni mtu wa karibu licha ya kuwa nimeshatoka na kumtumikia Mwenyezi Mungu. Mimi ni mshauri kwa True Music. Amini kuwa wasanii wenzangu si watupilii. Aha. Na kama mshauri, labda Follow alikuwasilisha jambo hilo before kwamba nataka kutoka True Music, ama ndo vile ulilisikia kutoka kwake?
Amna, mimi nilishakia. Niliwahi kushakia kipindi naona Follow akaandika ujumbe fulani kwenye, aliandika kuna ni ujumbe fulani akanitumia. Kuna ujumbe fulani ambao Follow alikuwa akiandika andika hivi, nikamwambia dogo, mbona unaandika maneno mengi?
Okay.
Unaandika maneno kwa jua nini? Akaniambia eti dogo natoka.
Okay.
Unatoka unaenda wapi? Natoka. Baada ya pale nikaja kuona kumeandikwa cover nani Kedi Mnyama.
Okay.
Yaani nikaandika, nikaona kama mambo hayaeleweki eleweki, kama kundi imetoka, kundi imeisha.
Frank Sio na Young Fizz. Okay.
Nikaja kuongea na management wa Marekani mwenyewe akaniambia, kuna vitu ambavyo tuliongea kuongea naye, akashindwa kuelewa elewa.
Okay.
Baada pale ndio nikaja kuona interview Follow ameongea nini, ametoka nini.
Okay.
Kaja kuona, nikamwambia brother DM kulitokea nini, akaniambia na ameshindwa kuelewa elewa kama kumetokea nini.
Okay.
Nikamwambia poa. Wanatakiwa walinde tu ile jina, lakini wapambane tu, wapambane na mambo ikiwashinda kule, wanatakiwa wamrudie wote Mungu, wote.
Okay.
Wote, kifupi tu wote wote tu waje tumtumikie Mungu, maana hakuna ambacho kinashindikana.
Wote wamrudie Mungu. Okay. Okay.
Maana mimi nilikuwa kama wao na nimeacha, nimemtumikia Mungu.
Okay.
Lakini nao watakutana na Mungu na wanatakiwa waje kumtumikia tu Mungu, achane mambo ya kidunia.
Okay.
Wao wapambanie tu kule, ni wabebane bebane kule, lakini wajue tu watarudia tu kwa Mungu, na kama ni neema yao, lakini kama sio neema yao, wao na moto inawafaa.
Okay.
Yeah.
Yes, kama kawaida mimi naitwa Alex LK, tunazidi kupiga mwingi na mtumishi Majaliwa, na leo ni full ma story, full ma story. Behind camera niko na mwanangu Zege, tunazidi kulipiga kabisa. Yes, na The King nikiwa kwenye microphone. Yes, moja ya kitu ambacho kilikwenda kuwashangaza wasanii au wasanii pia na mashabiki ni kitu ambacho before akikuwahi kutokea, lakini kwa sasa hivi kimeweka watu kwenye uduaa fulani na kukodoa macho, ni collaboration ya Follow na Nyago Man Beberu. Hiyo kama mtumishi Majaliwa, kwako ulisound vipi na uliipokeaje?
Nichukulia kawaida, maana ni watu ambao nani, mimi nilichukulia tu kawaida, maana unajua kwenye maisha bro, mambo ya kikaba huwa kuna kitu, mambo ya kikaba kuna kitu kinahitajika kifanyike.
Okay.
Na mbali vile mambo imewakaba. Tukija kuangalia mwaka 2023 hapa kambini kukukua nani nyimbo yote ambayo imeenda.
Okay.
Labda tuchukue Chwanda nini tutahesabu kama ni nyimbo kama tano tu, lakini hakuna vitu ambavyo vimeenda.
Okay.
Kwa hiyo ilibidi afanye vile ili kujiamsha.
Okay.
Lakini kwa kujiamsha kuna kitu ambacho mtu anaamua hiki kitu mimi nikifanya kitu kwa ajili ya kufanya kitu fulani nipate, lakini utapata kitu cha muda, baada hapo ni kunungunika.
Okay. Kunungunika.
Na kitu ambacho kitu kimeniuma tu mimi ni kwa ajili ya mimi kwa upande wangu, kwa jina Follow ni mkubwa kwa Nyago jina.
Okay.
Alikuwa ni mkubwa kwa Nyago jina. Lakini Nyago ana talent ya nani ya uimbaji. Yani ana akili ya akili.
Uimbaji. Akili au sio?
Ana akili ya nani ya akili ya ana akili Nyago, ana akili ya yani Nyago ana hapana akili ya kushawishi mtu.
Ni kama vile ushawishi fulani kumshawishi mtu.
Nyago ana akili ya uimbaji, ana akili ya Ya kubuni vitu uimbaji ni buni, lakini kwa ukubwa Follow lilikuwa ni mkubwa.
Yaani okay, ni mbunifu zaidi.
Kwa jina Follow ana jina kubwa kuliko Nyago.
Okay. Okay.
Wote wana majina lakini Follow ana jina kubwa kuliko Nyago. Lakini Nyago ni mbunifu, yani anabuni vitu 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 vitu, ni mtu ambaye Nyago ni mtu ambaye afikiriaki kulala. Lakini kitu ambacho kimeniuma ni ngoma itaenda kweli, lakini katika ile ngoma inaenda itafanyika na itaenda lakini kuna mtu mmoja ambaye atashuka baada ile ngoma ikitrend.
Okay.
Kuna mtu mmoja kati ya wao wawili, kati ya wao wawili kuna mmoja ataenda na mwingine atashuka.
Watu wawili. Okay.
Ina maana pale vile wale pale wameingia kwenye maisha ya yani wameenda kuachiana nani?
Nafasi ya.
Yani pale vile yani wakatai wakubali kile ambacho nimewaambia hii tarehe leo waiandike. Kati ya Nyago na Follow kuna mmoja atapanda na mwingine atashuka.
Okay.
Ila kitu ambacho kimeniuma ni collaboration, kama nilivyopata habari watu walivyokuja kuongea, maana mimi collaboration yenyewe yani havinijiji.
Okay.
Yani lakini kwa watu walikuja kuniambia kama ni Follow ndo alimuomba Nyago ile collab.
Yaani Follow ndo atakuwa alimuomba Nyago collab.
Kwa sababu kuna takiwa hapo kuna umoja, ni kama vile tunaangalia hata kwenye kitabu kwenye Bible. Kwenye kitabu cha Yakobo pale, Yakobo na ule ndugu yake. Ndugu Yakobo ndo alikuwa ni mdogo, lakini Yakobo alipata ukubwa kwa nini ya chakula.
Okay.
Ina maana ndio itatokea hata kwao.
Okay.
Kuna mmoja atapata ukubwa kwa ajili ya kitu pale, na yule ambaye atabakia atabaki chini, yule atashuka vibaya.
Okay.
Yaani kitu muamini, kati ya Follow na Nyago pale kuna mmoja atapanda kuliko mwenzake, na yule ambaye ana kitu atapanda pale.
Okay.
Pale wako kwenye mchujo, wameingia kwenye mchujo bila wao kujua, wamejiweka kwenye mchujo bila wao kujua. Unaona, kuna mtu mimi najua ile akili ya Nyago naielewa. Japokuwa sijaishi na Nyago lakini naelewa akili ya Nyago. Maana hata kwa mtu hata kwa mbali unajua una talent ya kumuelewa mtu hata kwa mbali ukiwa unaelewa.
Unamwangalia hata kwa mtazamo.
Nyago ni mtu ambaye anafikiria vyake vya mbalimbali, anafikiria vya mbalimbali vya mbalimbali, ana ubunifu mbalimbali.
Okay.
Lakini Follow ni mkuu wa kijina, lakini Nyago ana ubunifu wa mbali. Ina maana kama ni idea Nyago ndo alileta, ni idea ya Follow ndo alileta ile idea. Pale kuna, unajua mimi bro, mimi kuna mfano tumeandaa tuende kusherehe mimi na wewe.
Okay.
Tumevaa nguo mimi na wewe. Lakini nakuja kukuambia mna hiyo nguo ilikuwa inaendana na nature hapa, nakupatia nature unavaa.
Okay.
Nakupatia nature unavaa. Wewe utafikiri mimi nakufanyia wema eti nimekupenda, lakini ile nature mimi naiangalia kwingine macho yangu kama itakufanyia nini, inakuharibisha kitu fulani.
Okay, that is point.
Ina maana hapo kuna nakuletea idea tufanye ngoma tunafanya. Lakini wewe utaangalia macho yako utaangalia pafupi, lakini yule ambaye aleta ile idea ile aishi angalia ile idea kutakuja hivi baadaye, idea hapo kesho kutakuja kutakuja kutakuja. Ina maana hiyo idea kuna mtu ambaye ataileta na ileta idea tufanye hivi. Tunafanya tunashirikiana pamoja tu vile watu vitu vile nyimbo cha kambi na vile mnafanya ile idea wewe unaona kama ni fresh. Tunaingia tunaenda rekodi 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 wakila kuna isha pale. Lakini yule mtu hadi kwa aleta hiyo kitu ameshakichambua na ameshajua hapa nikifanya hivi hivi namba nani kwenye uimbaji wa kidunia ambao wanafanya nani ambaye anakubaliki kuwa namba 2?
Hakuna. Kila mtu namba moja.
Kwa nini namba moja wafanye kitu? Ina maana hapo anatafuta kuonekana namba moja ambaye anamiliki.
Okay. Moja. Yaani labda kuna umoja ambaye anamtarget mwenzake kiakili na kifikira.
Na hivyo mkatae mkubali, kuna mtu ambaye alimtarget, anamtarget mtu. Pale wanatargetiana, mkatae mkubali kile ambacho nawaambia na ndio hicho. Na kabla ya hapo hivyo ambayo tuna nani baadaye collaboration yao, uimbaji wa Kempo utashuka.
Okay.
Ukishuka lakini kati ya wao wawili kuta mmoja ndo ataenda.
Legendary atabaki mmoja.
Kutabakia legendary huyu mmoja, kati ya wao wawili kuna mmoja ataenda, mwingine atashuka, na yule ambaye atashuka atapotea vibaya. Ndio point ambayo nitaongea tu hiyo.
Na kwa mtazamo wako unahisi kwamba kitu kama hicho ni watu ambao walikuwa na vurugu nyingi na ilikuwa haiwezekani kabisa hadi ikafikia hatua hiyo, unahisi nani ambaye atakuwa top 1?
Top 1 mimi kutabiri top 1 ni vigumu, lakini ni watu ndio watakavyokuja, watu ndio wenyewe ndio watachagua top 1 ni nani. Lakini top 1 ataonekana, maana kabla hii ngoma kuna ngoma ambayo nao watafanya tena vitu vingine hapo mbele.
Okay.
Lakini kwa vitu ambavyo vitatokea hapo mbele ndio kutaonekana namba 1.
Namba moja.
Kutaonekana tu mwa atashuka tu.
Kuna mmoja atakwenda kuzimu.
Hata video yao ngoma ikitoka kuna mwa atashuka tu kwenye ile video.
Okay.
Watu wataambia huyu fulani amekuwa hivi amekuwa hivi. Ina maana mashabiki ndio anakaa analeta maneno fulani, hivi fulani amemshinda hivi, fulani amemshinda hivi na nini.
Yeah, okay.
Na ni kivigumu wewe unaangalia kwa hii mwaka kufanya hata kitu kimoja kikubwa. Afu tena uje kufanya na mtu ambaye yani acha tu ache kuongelea, lakini kuna mmoja atashuka bro.
Okay.
Hiki ni kitu ambacho yani ni kweli. Ni kweli. Yaani kuna mmoja atashuka.
Yeah.
Ni kama vile ambavyo wanakuwa tu hata tunaangalia hata mechi ya kidunia, mechi yenu ya kidunia kuna mechi ya Bilombe na Den. Wote wanakaa ni wakubwa. Japo tunajua kama Bilombe ndio mkubwa, lakini kuna wote ni wakubwa, ni washindani.
Okay.
Lakini tunaenda kuangalia mtu kushuka kwenye mechi.
Okay.
Wakiingia kwenye mechi wakifungana tu tunajua leo Bilombe ameshuka. Bilombe hapo uwandi ndio nakuwaka.
Yeah, ndio hivyo.
Den hapo ule mbali pigwa. Na ndio tutaona tena hapo. Fulani wamekutana wae fulani kule kutamua watashuka pale.
Polo na Nyago.
Hii kumbe nani, kumbe fumbe Nyago ako ametafulu, ako ametafulu bi, ako ametafulu. Yeye kumbe fulu ako ametanyago, ako ametanyago bi. Una lakini pale kuna unaambiwa bro, ona hata vidole viko hivi, vyote ni vidole viko kwenye mkono mmoja, lakini kuna kimoja kiko kikubwa kuliko kingine.
Okay.
Lakini vyote viliumbwa nani?
Na kitu kimoja ni vidole
Na lakini yote ni vidole. Na tukisema vidole vyote ni vidole, lakini hapa vina na ndo atakavyofanya.
vina tofauti tofauti. Okay.
Hata muimbe aje muvae manguo kufanana, hata mimi na tuvae nguo kufanana hivi, kutoonekana ule ndo ile nguo ilimshika.
Mhm. Okay.
Hata tuimbe nyimbo, waimbe uimbaji mmoja, kila mtu atape yani kila mtu atape vile vile ambavyo anatapaka waimbe, kutoonekana huyu ndo aliua.
Okay. Mhm. Okay.
Na yule ambaye atafanya vile vyema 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 pale, ile jina ndio itakuwa na fulani wale wale kimba kalo wale chake umanga.
Mhm. Okay.
Niko wabwela hii niko na meta na mwanadamu atajitapa tu niko na meta.
Okay, vijembe vingi hapa. Mhm.
Na vile vijembe wasifikirie vile vijembe tukitupiana vijembe ndio vitawapeleka tena mbali, hapana.
Okay.
Vitampeleka mmoja mbali, mwingine atashuka.
Mwingine atazima.
Yaani wakati kubali kwa Kongo wapi kote ndo anajulikana.
Aha.
Umoja utashuka mwingine atapanda.
Yeah.
Yeah.
Japo ni kitu ambacho ni cha tofauti kabisa, wameletea surprise kwa watu and lakini kama ulivyosema kuwa mmoja atashuka.
Mimi nafurahi maana vyao vilenda kuisha.
Aha, inaenda kuisha vitu vyao.
Mimi naisha maana mimi ni vita vyangu mimi ni kuwapiga wao ili injili yao ishindwe kwenda mbali.
Aha. Okay.
Mimi injili ya Mungu ndio iende mbali, vitu vya kishetani vishuke.
Ili wakusogelee. Ah, okay.
Ina maana kati ya wale wawili kuna mmoja atashuka na ndio raha yangu.
Okay.
Ina maana nataka vitu vinashuka shuka tu.
Mhm.
Kwa maana Biblia inapeleka vinapotosha watu.
Ehe. Mhm.
Ina maana ndio hivyo, kuna mmoja atashuka mwingine atapanda. Yule ambaye atapanda ndo atapata ndo atachomoka. Ina maana hapo huyo hapo kule huyo ndo aleta kwa wakati wa wawili kuna yule aleta hiyo idea.
Atapata nafasi ya. Okay.
Na yule aleta ile idea alala hakuna fikiria tu vita viko hapo mbele. Yule ambaye aleta ile idea ile atakuwa shafikiria kesho.
Kwa bomba. Mhm. Ah, okay.
Hivyo hadi wewe niambie, hadi wewe uje kunifanyia interview leo.
Mhm.
Ina maana mimi nilikuwa ni mtu ambaye yani ulikuja na mada yako kushifikiria nitakuja kuniambia hivyo.
Okay.
Lakini mimi huku nilikuwa nipo tu empty, nipo tu hivi.
Okay.
Like umekuja hapo kuna mada yako umeniambia hivi na hivi, baada hapo nitamwambia. Ina maana ushachambua itakuwa hivi, itakuwa hivi, itakuwa hivi. Na ndio maana mtu akileta idea yake tufanye hivi.
Okay.
Ameshachambua itakuwa hivi, itakuwa hivi na mafanikio hivi na hivi na hivi na hivi nitafanya hivi. Na ndio vile ambavyo wako pale.
Okay.
Mimi na
Yaani unakaribisha mmoja ambaye atashuka aje amtumikie Mungu kama mtumishi Majaliwa.
hapana atashuka tu na atabuma.
Eh, atabuma.
Kuna mmoja atabuma, Mungu awaonekanie kweli.
Okay.
Mungu atembee. Lakini najua yote ni mpango wa Mungu.
Okay.
Maana Mungu mpango wake ni kuishi. Vyote inatakiwa vishuke shuke. Sisi tunapambana vita vya ulimwengu wa roho.
Okay. Uh-huh.
Na upande wa pili na upande wa pili inatakiwa vyote viwe na shuka shuka.
Vijana maji ya moto.
Pale vile mimi kwa upande wangu tunaingia kunani, tunaingia ku na kipindi kibi nani na before utafika kwa kipindi cha sherehe yenu mnaandaa.
Mhm.
Ndio mtenda kuona tena ndio hivi ambao nawaambia vitatokea kule kule.
Festival. Mhm. Okay.
Pake mbali kwa mashindano kwa ile nyumba itakuwa kule na tena mashindano kwa shusha itakuwa ni wale wale.
Mhm. Okay.
Watashuka kule kule, mmoja atapanda mwingine atashuka kule kule.
Mhm.
Kila mtu ameshakuwa kivyake, mmoja huku mmoja huku, hapo tuko kwenye makundi.
Okay.
Na mpira huo nawapatia.
Okay. Neno moja kwao labda la ushauri ama la kuwapa pongezi.
Hamna, mimi nitashauriaje mambo ya kidunia bana. Acha tu ni mimi nishawaambia hivyo, mmoja atashuka mwingine atapanda.
Okay. Uh-huh. Okay.
Na vile ambavyo alifanya vile, mimi naona ni ambaye wala ule ambaye amekubali idea ambayo ule mwingine ameleta, ule ni pumbavu.
Okay.
Maana ule ambaye alileta idea alikuwa ni mtu ambaye ashafikiria.
Mhm. Okay.
Kwa hiyo ina maana ule ambaye alikubali ile idea ile ajipange, maana labda ajipange kufikiria kupindua vile ndio ile akili ya yule ambaye alileta.
Okay. Mwenzake ambaye alileta
Maana yeye ule mwenzake alileta idea anafikiria.
Okay.
Na kati ya wao wawili kila mtu apendaka kuwa namba moja. Mimi niliwahi kuwa mwimbaji, wao nilikuwa mwimbaji huko na wao walikuwa kule. Tulikuwa tunakutana kwenye mashina, tuna vitu vingi tulikuwa tukiongea, kushindana nini.
Mhm. Okay. Mhm.
Ina maana kila mtu anataka kuwa namba moja.
Okay.
Sasa pale vile.
Mhm.
Hata tunawapatia tu congratulations wafanye ile ngoma yao.
Okay.
Japokuwa ni vitu vya kidunia kwa vifanye tu kama vile, lakini watapata majibu baadaye.
Mhm.
Na wakiona kule kumebuma, Mungu ni neema ipo ya Mungu, neema bado ipo, wanawaje tu waokoke wamtumikie Mungu kama nilivyo huku, nilivyo na wengine waimbaji ambao wamesha kukaniko nao huku.
Okay. Mhm. Okay.
Tunamtumikia Mungu na tumetulia, maisha yako bora tu, tumechili.
Unazidi kuwaka.
Tunachili. Maisha yako fresh. Mimi kwangu mimi naonekana mtoto kwa watoto na niko mwana wa Mungu, maana maisha huku nimeyapenda, ina tena maisha ya mtu kuyausha kichwa nini hamna hapana.
Unaonekana watoto kwa Mungu. Aha. Mhm. Moja ya kauli ya Mwenyezi Mungu ambayo alisema kuwa acheni watoto wadogo waje kwangu maana ufalme wa mbingu ni wao. Yaani ina maana kuwa kati ya hawa wawili ambao wanafanya collaboration kutafuta nani wa kwanza ni nani? Inawezekana yule ambaye atakwenda kushuka ndo atakuja kuwa kwenye miguu, yani kwenye miguu ya kumtumikia Mwenyezi Mungu. Hiyo inakuwaje?
Na labda ataona aibu, lakini hata kwa Mungu, ya mambo ya Mungu ni vigumu kuyaonea aibu.
Mhm.
Ukiyaonea aibu mambo ya Mungu na hata kuonea aibu.
Mhm.
Yeye anatakiwa tu ukishuka tu anatakiwa uje.
Okay.
Wachagua mlango tu. Uje ngoja, kwani kuna kitu ambacho nimekumbuka, tuje tuchukue ngoma ya kina Dorei nani New Light na Coco Bendi.
Mhm. Mhm.
Ndio alikuwa ni malegendi kipindi kile.
Okay. Yeah.
Waliwahi kufanya ngoma inaitwa Twende Wapi.
Mhm.
Pibo ina nani na Diki mule. Najua pale ndio kulitokea ugomvi wa Pibo na Diki.
Okay.
Ina pale kutoka wa juu na wa chini.
Oh, utakuwa wa juu na wa chini.
Pale kuliambiwa Pibo yako ameta Diki. Mimi apply tena.
Ah.
Na pale nilikuwa ni collaboration ni kundi napendana, lakini pale kulitokea Ndio tena tuje tuangalie tena upande tena wa hiyo hiyo True Music na hii Kirui na Bana Ponga kulitokea kafujo kungoma ya nani ya Kumenoga.
Okay. Na Kiruwi. Okay. Okay.
Amutapata panti, amutapata panti. Nyago ngoma ikatoka Nyago, Follow akaenda tapa kama Nyago. Baada pale Nyago akawa anaongea eti huyu dogo ananikopi kopi kama mimi ni pacha wangu. Nyago akawa anamuita Follow pacha. Pacha pacha. Na hivyo Nyago ndo alikuwa on top.
Okay.
Pacha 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 pacha, bora kwa kutoka Nyago akashuka, Follow akapanda. Unaona?
Okay.
Ilikuwa kwa jwani kwa tulifanya kwa urafiki nao tukafanya nao ngoma, Follow akapanda Nyago akashuka.
Okay.
Na ile akili ambayo tulitumiaka kule ndio akili ambayo Nyago ametumia tena ya mpya huko.
Yes.
Ndio nawaambia hapo muangalie kuna mmoja atashuka tena hapo.
Okay.
Najua nimeongea point hiyo nimeisha.
Yes, big up sana ndugu mtazamaji Alexander TV Online. Naitwa Alex LK. Tuliupiga mwingi na mtumishi Majaliwa na leo ilikuwa ni full my story. Behind the camera niko na mwanangu Zege. Yes, exclusive time kama hii unashindwaje kuimalizia mpaka mwisho? Yes. Fanya kama una subscribe, kulike na comment channel yetu Alexander TV ili wa kwanza kupata new update zetu. Yes. Basi neno la mwisho la kushare na mashabiki wa Alexander TV.
Neno la mwisho la kushia ni kwamba kwa unajua nimeshawaambia wiki ijayo naenda huko kufanya hatua kubwa, ndio hatua ambayo inatakiwa kila mtu apitie, ambaye atamjua Mungu.
Kubatizwa. Okay.
Lakini kitu ambalo pia ningewaombea tu nyinyi watu wa TV, ningewaambia muwe najitahidi kuja kuniombea mada nyingine tofauti na mada vitu vya kidunia.
Okay.
Mada leo nimejibia kwa kuwaweka tu kwa kuwafungua macho na kuwafungua wale ambao walifanya project macho na mashabiki wao.
Okay.
Lakini iwe na mipaka, leo hiyo inatakiwa tu hata iwe mwisho. Kwa naongelea ongelea ile mada. Niambie mada ya Follow niongee naye kidogo, hapana kwa ndani, maana Follow ni ndugu yangu na rafiki yangu.
Okay.
Mada ya mwingine au wengine, lakini hapana kuingia kiundani kama nilivyoingia kiundani ile.
Okay.
Hapa nimefanya kuwaelewesha tu, lakini ndo kama hivi.
Yani kama ushauri tu na kuwaweka watu sawa, wewe kama mtumishi na kuelekeza vitu ambavyo wanavifanya si sawa. Hiyo ni mojawapo ya vitu ambavyo tunapaswa kuja kuuliza, kwa sababu hatutaishia hapa. Ni wewe unatuweka sahihi na kuweka vitu kwa mstawi wa Mwenyezi Mungu. Nadhani kwamba hapo hakuna kosa yoyote, kwa sababu sisi ni kwa sababu tuje tujue kidogo ambacho tutakidadisi na wewe pia.
Amna kwa mkija kwa njia hiyo natashukuru. Mimi kuja kuelewesha watu namna Mungu anahitaji nini nini na nini, hapo mimi napenda.
Okay.
Hata mkiongelea topic mnaniletea mwimbaji fulani anakuja hapa na kwa namuelewesha Mungu nini mbele ya media, hapo mimi nadhani hapo wanafanya watu, lakini mambo ya kuongelea ongelea kiundani undani kama hivi nyimbo vyao, mimi niwaambia kwa kitu ni kitu ambacho kilitani nani maana hapo mtu akili angefanya vile.
Okay. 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 Kilikuchoma roho. Kilikugusa kwa moyoni.
Pale labda angetumia kitu cha kuongea eti tufanye kiki tena kama DK tutukana hadi majina.
Oh.
Wangetumia kitu cha wangeibuka tena na ile kiki tena ingeibuka watukana hadi majina kweli fulani hivi na hivi anakaninga wakabucha wakala alikuwa akiimba Nyago ni vitu ka DK bebe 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 wengine beka vile vitu kama vile nyimbo kutukana tukana vile wanapiga tena kiki ile ngumu, kila mtu anatukana kweli, ndio kila mtu anapromote kiki yake.
Okay. Okay. Okay.
Mambo angeenda fresh, wangefanya kama kiki, lakini tena ameenda fanya wao pamoja.
Okay.
Ina maana yule ambaye aleta ile idea na akili yake bro. Unajua mtu bana hadi mtu apange kitu ameshafikiria. Mimi nakumbukaga kipindi cha Bana Ponga na Kirui. Bana Ponga Kirui ilinyang'anya bana ilinyang'anya nani? Ilinyang'anywa jina la Bana Ponga utani, urafiki hivi.
Okay. Okay.
Tukaenda tufanye kumenuka tukafanya. Twende fanya omebo, tukaenda fanya omebo. Kutoka omebo tukaenda fanya nyingine ngoma hivi, Nyago akakataa kushuti ile ngoma. Lakini kipindi Nyago alikuwa ashampenda Follow, udogo ni pacha wangu. Udogo ni pacha, kwa tapa kama mimi. Anacheka kama mimi, ajui kama kumbe yake anatapa kula, lakini kutuko nafikiria vingine.
Okay.
Ni hivi, ni hivi, ni hivi, ni hivi, ni hivi. Baada ya pale eboreko. Ti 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 Nyago, eboreko akashare. Ile kushare eboreko sindio kamuumbua tena ikamfanya hivi. Nyago ikakuwa ni Follow, Follow Kirui Bana Ponga ikakuwa natiwa abe abe abe. Baada pale imwa ikakuwa nashuka kwa tena bei nyingine ya nani ya Kinemoda ikakuya akashuka tena Nyago akashuka. Ina maana mimi ninavyocheka na ninavyo imagine akili ya Nyago, ubunifu wa Nyago, amechukua ile akili, amefikiria ile akili ndo ameleta ile akili ndo Nyago amechukua ametumia.
Ya zamani, yeah. Okay.
Kwa hiyo hapo nampatia tu macho ni kwa Follow, Follow angalie hiyo vita pambane nayo aje.
Okay.
Vita maana vita vya hapo ni vita vya akili.
Okay.
Ndio kwa hiyo ndo hivyo tu, lakini vya kwao wapambane na vyao vya kwao kule, na wacha Mungu tupambane na vya kwetu tu huku. Mimi kuongelea tena baada kule kwao ni vigumu, nimeshajitenga na yale ya kule, nimeshakuwa huku.
Okay. Yes.
Mimi na huku ndo Bennett, ila tunaombeni tu watu wa TV muwepo kipindi nitakwenda kule, watu waone matukio yangu, na pia Watu ambao watajitolea tu kwa Marekani watume hata kidogo ili tu niweke hata sherehe, maana nilikuwa hata niweke hata sherehe kwa yule ambaye ana moyo wa kujitolea anaweza kafanya hivyo, na Mungu awabariki.
Okay. Okay. Yes, kama kawaida mimi naitwa Alex LK Undisputed 333 on microphone. Tuliupiga mwingi na mtumishi Majaliwa. Kama anavyokuambia kabisa, wiki ijayo ndo siku yake ya kuzaliwa upya kwa Mwenyezi Mungu, yani anaenda ubatizo, unaenda kubatizwa. Bila kusahau tarehe 31 ni Nyaru Festival, hiyo inapamba moto kabisa. Fanya kama unasogea sogea hivi kuja kukuta kitu kia kibabe kama hicho chini ya udhamini wa Alexander TV. Yes, fanya kama una subscribe, kulike na comment channel yetu Alexander TV ili wa kwanza kupata new updates zetu. Yes, sina mengi ya ziada. Bye bye.
Alexander TV for professional update.